Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo vipi mwanamichezo, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Sasa hivi katika anga la kimichezo kwa upande wa Tanzania hapa nyumbani kibongobongo, zipo stori nyingi ambazo zinazungumzwa, lakini kubwa zaidi ambayo nimekusogezea leo ni sakata la Israel Patrick Mwenda ambaye yeye bwana kila mtu anazungumza la kwake mara baada ya babake mzazi Israel Mwenda kuzungumza kwamba Yanga hawana maelewano mazuri na mchezaji wao, na yote ilianzia hayo mara baada ya Yanga kumpa tuhuma za kuuza mechi mchezaji wao Israel Mwenda, na ikazungumzwa kwamba alisimamishwa na mambo kadha wa kadha akazungumzwa, lakini mwisho wa siku ili aweze kupisha uchunguzi, na uchunguzi inasemekana umekamilika na imebainika kwamba mchezaji hakuwa na hatia yoyote. Sasa kipengele ambacho kimezungumzwa na mzazi wa Patrick Mwenda Israel kwamba Yanga wamemtaka mchezaji wao waweze kurejea tena kambini, na inasemekana kwamba kipindi wamemsimamisha walikuwa hawakuweza kumuingizia mshahara wake wa miezi takriban miwili mitatu hivi. Sasa mchezaji yeye amehoji kwa nini sijaingiziwa mshahara, lakini klabu inamuuliza wewe, kwa nini haukuweza kufika kambini? Kwa nini huwezi kufika kambini? Na tunafahamu mchezaji kazini kwake ni kambini na mechi ndo kazi zake, lakini Mwenda anakuambia ni miongoni mwa wachezaji ambao yeye alisimamishwa kutokana na tuhuma hizo. Sasa leo nataka nikupitishie mambo ambayo kila mtu anajiuliza huko. Kuna mdau mmoja michezo Farhani ambaye yeye alijaribu kutoa maoni yake katika hili na akalizungumzia hili swala vizuri. Nataka tulipitie hili ili tuangalie, je, kwa mtazamo wetu tunakubaliana na yale ambayo ameyazungumza Farhani Kihamu, ni miongoni mwa wadau wa soka na mchambuzi wa masuala ya kisoka katika hili, ama wewe una mtazamo upi katika hili sakata la Israel Patrick Mwenda na klabu yake Young Africa na mzazi wake ambaye aliyazungumza yale maneno? Farahani anasema, nimefuatilia sakata la Israel Patrick Mwenda ambapo baba yake mzazi ameliingilia kati, ambapo kwa mahojiano yake na kituo cha habari kuna sehemu anasema mtoto hawezi kuteseka kisa watu wanataka kupigiwa magoti. Kuna sehemu anasema ililazimika mkatie simu rais wa Yanga kwa kuwa hakuwa wakielewana, na kuna mahala anasema rais wa Yanga akadai kutomtambua mzee Mwenda. Sasa yeye anakuambia kuna maswali najiuliza nakosa majibu kiukweli. Swali la kwanza, hii inayoendelea haipishani sana na Faisal Salum mpaka wazazi kuingilia kati. Swali la pili, Fei alimlalamikia mama yake hakuheshimiwa. Naona pia hapa kuna harufu hiyo mpaka mzee amesema alimkatia simu kwa kuwa hawawezi kumpigia mtu magoti na hawakuwa wakielewana. Swali la tatu, masuala kama haya inaonyesha rais wa Yanga ni smart zaidi kupelekea wazazi kutomuelewa kwamba anasimamia weledi zaidi na nao walitaka ubinadamu kwenye biashara. Swali la nne, injinia anaonesha sio mjadilianaji mzuri linapokuja suala la migogoro kati ya wachezaji dhidi ya wawakilishi ama wazazi wa wachezaji wake. Swali la tano, kwa nini haya matukio yanatokea zaidi kwa wachezaji wazawa? Changamoto ni Yanga kama taasisi au wachezaji wenyewe? Sijui ni Yanga ama kwa wachezaji, but for sure kuna siku kuna kitu hakipo sawa sehemu. Hayo ndio maswali ambayo alijiuliza Farhani Kihamu. Sasa kwa namna ambavyo amezungumza hili, pengine naye wewe mdau una lipi la kusema katika hili? Yeye hapa amegusia, amesema hili sakata linavyoendelea linaenda kulingana ama kufanana kabisa na ile issue ya Faisal Salum Abdallah kipindi ana migogoro na klabu ya Young Africa mpaka kupelekea mama yake mzazi kuzungumza, kulalamika, kulia mtandaoni na maneno kadha wa kadha akazungumzwa, lakini mwisho wa siku Yanga ndo ikaja swala kumalizwa kinamna fulani hivi. Lakini sasa leo tunaona kama mzazi pia wa Israel Patrick Mwenda mpaka naye anazungumza maneno kama haya kwamba yes, tulimsikia amesema kwamba injinia wamekuwa hawajaelewana na injinia, na inasemekana kwamba mzazi maneno ambayo alikuwa anazungumza na rais wa Young Africa mpaka akapelekea kumkatia simu. Ina maana kuna namna injinia hawana maelewano mazuri na wazazi, ama kuna kipi ambacho kinaendelea. Lakini nataka ni tujiulize mimi na wewe mwanamichezo mwenzangu kwamba unadhani pengine shida ipo wapi? Shida ipo kwa uongozi wa Young Africa ama shida ipo kwa wachezaji haswa hawa wazawa? Maana ndo kesi ambazo tunazidi kuziona. Hii ni kesi ya pili ama ya tatu kwa upande wa Young Africa. Kwanza tukikumbuka ya juzi ya Faisal Salum Abdallah, Lakini ya leo ya Israel Patrick Mwenda, unadhani shida ni nini? Shida ni wachezaji wenyewe ama ni uongozi wa Young Africa? Dondosha comment hapo chini ili tuweze kufahamu mtazamo wako ni upi katika haya. Nikwambie tu kwamba lakini tupo na PMBet ambao wanahakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi. Wewe sasa hivi kama unapenda michezo ya kasino, cheza na PMBet ili uweze kushinda Jetour, gari aina brand new kabisa, ambazo hizo unaweza kujipatia kwa shilingi 500 tu kwa kuspin, basi wewe unaweza kuwa miongoni mwa washindi ambao wanapata hizo gari huko PMBet kwa mchezo kasino. Mimi naitwa Kaina, nyuma ya kamera alikuwa director Alex. Shukran sana.